Kwa niaba ya serikali tunapenda kuwashukuru sana Water Mission kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na ugonjwa wa CORONA, na kubwa ambalo wenzetu wametusaidia mchango wao ni kwa lengo la kudhibiti maambukizi katika vituo vya kutoa huduma za afya. Tunaanza na vituo 100 kwa jiji la Dar es Salaam, na ndio maana tuko na katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kutoa wito, lakini sio kutoa wito, kutoa maelekezo kwa watoa huduma za afya, wataalamu wote, vituo vya serikali na binafsi, kuzingatia kanuni za udhibiti wa maambukizi katika utoaji wa huduma. Kikubwa ambacho wanatakiwa kuzingatia wao wenyewe ni kuhakikisha wananawa mikono. Lakini pia mchango huu ambao umetolewa na Water Mission utawawezesha pia wananchi ambao wanakwenda kupata huduma za matibabu sio tu ya CORONA katika vituo vya kutoa huduma za afya watakuwa pia wananawa mikono. Na ndio maana sasa haya matanki ya maji yatafungwa katika maeneo yote ya kuingilia katika vituo vya kutoa huduma za afya vya serikali 100. Nitumie fursa hii pia kuwataka watoa huduma za afya, kuna magonjwa mengine zaidi ya CORONA. Watu wana magonjwa ya kisukari, watu wana magonjwa ya moyo, watu wana magonjwa ya kuambukiza kwa mfano TB, HIV. Kwa hiyo suala la kuzingatia udhibiti wa maambukizi, infection prevention and control, ni la kipaumbele, sio tu katika mapambano dhidi ya CORONA. Lazima wazingatie, msiwakimbie wagonjwa. Mtu anakuja kwenye kituo ana homa kali, watu wanadhani ni CORONA, wanakimbia. Wataalamu wa afya hawakimbii wagonjwa. Muhimu kuzingatia IPC, Infection Prevention and Control. Na wizara ilitengeneza mwongozo mwezi Juni 2018. Mgonjwa yoyote wa magonjwa ya kuambukiza unatakiwa kumhendo vipi? Kwa tusiwe tu tunakimbia kwa sababu ya CORONA, lakini tumeeleza sio kila homa, sio kikohozi ni CORONA. Kwa kwenye hili nitoe wito, na sio wito, ni maelekezo kwa watoa huduma za afya. IPC, tuzingatie miongozo ya udhibiti wa maambukizi.